Naam. Swala kama hili amelijibu pia vile vile Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sasa ambaye haswali ni baba mathalan au mama, alipoulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema, idha taraka al-akhu aw al-ukhtu au ghayruhuma min al-aqarib as-salah falwajibu an-nasiha, atakapoacha kaka au dada na au mwingineo katika jamaa akiacha kuswali, wajibu ni kumnasihi, watawjihu wasabr ala dhalika, na kumwelekeza na kumvumilia katika hili, maana kuna wengine wajifanya visoi hawaelewi. Fa in ajaba min tarki as-sala wa hadahu Allah wa tab falhamdulillah, akiitikia katika kule kuacha swala Allah akamuongoza na akatubia, basi alhamdulillah. Wa illa wajabat muqata'atuhu wa hajruhu, na ikitokuwa hivyo itakuwa ni wajibu kumkata na kumuhama. Fala tustajabu da'watuhu min walimatin wala ghairiha, hautaitikiwa wito wake wa walima na usiokuwa walima. Wala yud'a li walima, wala hataalikwa kwenye walima, watu kila biriani zao kwenye walima, yeye msimite. Wala yusallamu alayhi, wala hatasalimiwa. Wala yuraddu alayhi salamu, wala hataitikiwa juu ya kisalamu, hatarudishwa salamu, hatta yatuba ila Allah, mpaka atubie kwa Allah. Lianna jarimatahu adhimatun wa hiya riddatun anil islami fi asahi qawli alulama, kwa sababu kosa lake ni kubwa, uovu wake ni mkubwa, kwa sababu ni ridda, kuritadi kutoka kwenye Uislamu, katika kauli sahihi zaidi miongoni mwa kauli mbili za wanawachuoni. Tarku sala wa ta'ammud lidhalik riddatun anil islam, kuacha kuswali na kukusudia hilo ni kuritadi kutoka kwenye Uislamu. Akataja hadithi baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirki tarku sala, rawahu Muslim fi sahih. Kisha akataja hadithi al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Kisha akataja pia kauli yake Allah tabaraka wa taala wakati katika moto utakapoulizwa wale makafiri wale motoni, ma salakakum fi saqara, ni jambo gani limewaingizeni nyinyi katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni katika wenye kuswali, katika sura Mudaththir. Kwa hiyo wakaanza watajibu swala lile jambo baya kabisa walilolifanya ambalo ni jambo la kuacha kuswali. Kwa hiyo wajibu kwa muumini pamoja na ndugu zake wanaoacha swala ni kuwanasihi, wafikishie mauidha mazuri kabisa, wape ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, waongoze katika kheri. Baadhi ya ndugu mashallah ni watu wazuri, ukiwanasihi, ukiwapa maneno ya sawasawa, basi huwa wanakubali. Ni ujumbe tu hujafikia. Ukimweleza kwa uzuri mashallah, kwa heshima na kwa ihtiramu, anaitikia sema basi mimi nitaanza kuswali kuanzia leo, anaswali. Lakini wengine ni wajeuri. Sasa akifanya jeuri, wewe basi achana naye, hadha firaqu baini wa baina, ataambiwa hivyo. Kwa hiyo watu wasaidiane katika wema na kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah akiwaongoza wakitubia falhamdulillah, lakini wasipotubu wajabat muqata'atuhum wa hajruhum, kutapasa kuwakata wao na kuwahama, hatta yastaqimu wa yatubu, mpaka wanyooke na watubie. Hadha huwa alwajibu ala almuslimin, huo ndio wajibu wa Waislamu, illa alwalidain, mahali shahidi hapo, isipokuwa wazazi wawili. Falwalidani lahuma sha'nu, wazazi wawili hapa anakusudiwa baba na mama. Ammi haingii, shangazi haingii, mjomba haingii, khalat fulani hawaingii hao. Baba na mama tu ndio wameachiwa watu hao wawili. Illa alwalidain, isipokuwa wazazi wawili. Falwalidani lahuma sha'nun akhar, wazazi wawili wao wana shani nyingine, wana jambo jingine. Lianna Allah qala subhanahu fi haqqi alwalidain alkafirain, kwa sababu Allah amesema subhanahu wa ta'ala kuhusiana na haki ya wazazi wawili walio makafiri, wazazi wawili makafiri washirikina wa kupiga vita, anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, nasuhubiana na wao katika dunia kwa wema, katika sura Luqman aya 15. Falwalidani lahuma haqqun adhim, wazazi wawili wana haki kubwa, walau kana kafirain, wajapo wakiwa ni makafiri wawili. Yusbaru alayhima wa yuhsanu ilayhima, watasubiriwa na watafanywa ihsani, wa yurfaqu bihima, na watafanywa upole, wa yad'uuhuma ila Allah, na atawalingania kwa Allah azza wa jalla, la'alla Allah yahdiyahuma biasbabihi wala yu'ajjil, Huenda Allah akawaongoza kwa sababu zake na wala asifanye haraka. Walau istamarra fil kufri alayhi, walau istamarra fil kufr, na japo wakiendelea kwenye ukafiri na wakiendelea kwenye ukafiri, alayhi an yansahahuma wa yuwajjihahuma ila alkhairi, ni wajibu juu yake kuwanasihi na kuongoza kwenye kheri. Wayastaina ala dhalika, na kutaka msaada juu ya hilo, biman yara min aqaribihi wa ikhwani, kwa yule anayewaona katika jamaa zake na ndugu zake, wa ahbabihi, na wapenzi wake. Yani watumie watu, hata kama akamshtaki mahali fulani hivi kwa wazee wa baraza, akamshtaki kwa kiongozi, kwa chifu, kwa nani, bwana baba yangu mimi haswali, nenda kazungumze naye. Ukawatumia wale watu ambao wanaona kwamba hawa wanaweza kumudu. Usikae kimya tu ukamwacha, ah, baba swali, shauri yake bwana. La, akifa huyo atakuwa amekufa kafir, atakufa kafir, utakula hasara wewe. Hutaruhusiwa tena wewe kumwombea maghfira huyu, kwa sababu ni tariku sala. Kwa tafuta watu wa kumweza kumshawishi ili wamnasihi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yastamiru fi nasihati wa ihsani hatta yuslima au yamuta, bali ataendelea yeye kuwa nasihi na kuwapafanya ihsani mpaka wasilimu au wafi. Naam, basi ndio hivyo. Kwa hiyo nasaha kuhusu wazazi, wazazi wana wijha nadhar muayyana katika sheria, lakini akaribu wengine wote, ndugu, baba mmoja, mama mmoja, makaka na wakina dada, wajomba na mashangazi, maamam na wengineo, hawa wote mlango wao ni mlango wa kufanywa nasaha na kuelekezwa kwa upole na kunasihiwa na kupewa mauidha, wakinyooka wakarudi kwa Allah tabarak wa taala, fa ikhwanukum fi ddin, ni ndugu zenu katika dini. Muongeze mahaba na mapenzi juu yao maadamu wanasimamisha swala. Wa illa, watakapokuwa sasa hatutaki sasa, anaonyesha ukaidi hivi hivi, akuitikia tu akuondoshe njiani, lakini siku zinakatika hataki kuswali, basi wajibu juu yako kumkata ndugu yako huyo, na wala huambiwi kwamba wewe umevunja udugu, kauvunja yeye tayari kwa kuacha kuswali. Usishiriki katika mambo yao. Msimamo mgumu sana huo, lakini ndio dini. Sasa tutafanyaje? Ndugu zetu wataka, lakini dini yatuelekeza hivi.